Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Akishakopa afanye biashara yoyote, anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, hivi vinaliwa mbona?
Vinaliwa.
Baada ya kupata madini katika sehemu ya kwanza ya somo la vijana na ujasiriamali, hebu ungana na maelfu ya Watanzania kutoka uwanja wa Uhuru kutazama sehemu ya mwisho ya somo hili ambapo Profesa Ngowi anaelezea nini vijana wanapaswa kufanya ili kufanikiwa katika ujasiriamali.
Kwa hiyo kwa kuelekea kumalizia, ni tuone namna sasa ya kuamua wewe kama kijana unayetaka kufanya ujasiriamali ufanye namna gani. Kimsingi lazima ufanye upembuzi yakinifu, lazima ufanye utafiti. Usione kila mmoja sasa amewekeza katika matikiti maji, kila mmoja analima viazi lishe, kila mmoja sasa anafuga sungura, na wewe ukaingia kule kimkumbo. Wote mkiingia vimkumbo, mwisho wa siku mtajikuta wote mmezalisha kile kile kinachofanana, mtashindana wenyewe sokoni na mnunuzi ndiye atakaamua bei. Kwa hiyo lazima ufikirie vizuri, ufikirie masoko, ufikirie napotaka kuzalisha hiki, hivi soko langu liko wapi? Je, lipo soko la moja kwa moja, lipo soko kubwa, lipo soko dogo, na kadhalika. Lazima ufikirie kijana, unapotaka kufanya ujasiriamali, je, uko wewe mwenyewe au kuna washindani? Na katika dunia leo kwa kweli hamna biashara ambayo utajikuta uko mwenyewe. Kwa hiyo huo ujasiriamali unaotaka kuufanya lazima ujue hivi humu mimi nabishana nashindana na kina nani? Kama uko kwenye online TV, mimi na online TV inaitwa Ngowi TV na tuna mambo mengi ya ujasiriamali, tunajiuliza wangapi wanafanya online TV? Wako wengi, hatuwezi kuanza kuwataja hapa, lakini tunashindana kwenye lipi? Je, unapishana kwenye bei? Je, unashindana kwenye ubora? Je, unashindana kwenye ile tunasema content zako? Kwa hiyo kijana, katika ujasiriamali wako lazima uweze kujua hautakuwa mwenyewe, you are not alone in the market, lakini hao walioko wanakushinda kwa lipi, na kwa maana hiyo wewe ufanye nini kusudi uweze kupambana nao? Kama ni swala la ubora, kama ni swala la uaminifu, kama ni swala la tunasema after care service, kwa maana huduma kwa mteja, lazima ujue yote hayo. Kingine muhimu sana ni hilo tunaloita mpango wa biashara. Hatuna muda wa kuzungumzia lote hili. Vijana wangu hapa Mzumbe ninafundisha kwa zaidi ya majuma mawili mpango wa biashara. Hapa nitataja tu. Kimsingi, biashara yako lazima uipangilie, isitokee kwa bahati mbaya. Huwa nawaambia vijana, ukipangilia biashara yako faida utaiona kabla haijaja, hasara utaiona kabla haijaja. Hupaswi kupata faida kwa surprise kama alivyosema Dr. Mauki pale. Vile vile faida haipaswi kuja kwa surprise, inabidi uwe umeipangilia. Kwa hiyo ukiwa na mpango wa biashara pamoja na mambo mengine, itakuonyesha bidhaa ninayouza au huduma ninayotoa ni ipi. Itakuonyesha wateja wangu ni wakina nani. Je, ni wazee? Je, ni vijana? Je, ni wakubwa? Je, ni wadogo? Je, ni watu wenye kipato cha juu? Je, ni watu wenye kipato cha kati na kadhalika. Na mpango wako wa biashara utakuonyesha washindani wako, utakuonyesha kama ninakopa fedha kwenye vyombo vya fedha, je, nikope wapi? Nikope katika mabenki, nikope katika vyombo vya fedha ambavyo sio mabenki, na maana yake kwa maana ya matakwa ni yapi? Watakapotaka niende na mali isiyohamishika kwa maana ya collateral, ninaipata wapi? Watakaponiambia nilipe baada ya majuma mawili matatu, je, biashara yangu itakuwa imezaa vya kutosha kuweza kufanya vile? Sina muda wa kutosha, lakini siku nyingine nafikiri swala la mpango wa biashara ni jambo linalohitaji siku nzima. Hapa tupitie tu. Kwa kifupi, lazima ujue katika masuala yako ya ujasiriamali, kama unataka kufanya mambo ya muda mfupi au muda wa kati au muda mrefu, kwa namna utakavyoenenda ni tofauti. La msingi, usifuate mkumbo. Lazima ujiridhishe kabla ya kuanza. Kwa sababu Shida inakuwa pale ambapo unaona huyu amewekeza katika duka na mimi nawekeza katika duka, huyu ameanza kufuga kuku na mimi nafuga. Hapana, jiridhishe. Yeye alikuwa na vigezo alivyotumia kufanya kile alichofanya. Na haya ninafanya sehemu mbalimbali. Nimefanya kwa viongozi wa dini mbalimbali, nimefanya kwa mapadri wa jimbo Katoliki la Njombe, nimewambia haya. Wanafunzi wangu Mzumbe wanawaambia haya mambo. Baadhi ya wanachama wa ile Ngome SACCOS, wengi wanajeshi, huwa tunawaambia haya mambo, na yana apply vile vile kwenu vijana. Kwa hiyo ni msingi haya mambo mkizingatia itawasaidieni katika maisha yenu, na muelewe kwamba ujasiriamali na huku kwenda kwa Yesu kunahusika moja kwa moja. Usipofanya ujasiriamali ukapata vipato vyako mwenyewe, ndio utaishia kwenda kuiba, na unajua hapo unakuwa unatenda dhambi na huko kwenda kwa Yesu hautafika. Mwishoni tueleze sasa pengine swala hili la fursa. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa tufuatilie fursa, tuchangamkie fursa, lakini vijana mara nyingi hatuambiwi fursa ni nini, fursa ziko wapi, fursa tunazipata wapi. Kwa hiyo nitatoa kwa kweli mwongozo wa jumla jumla kwamba kimsingi wewe kama vijana mjasiriamali inabidi kutafuta fursa na kuzitendea haki. Kuziona tu fursa alafu usizitendee haki haitakusaidia chochote. Haisaidii sana kusema umati wote ulioko hapa ni fursa ya kibiashara. Atakayetoka pale akauzia maji, akauzia pipi na kadhalika, ndiyo ametendea haki hiyo fursa. Kwa hiyo tuelewe kwamba fursa ziko kubwa, ziko ndogo na kadhalika. Na kati ya mambo tunawaambia vijana, usisubiri ile fursa kubwa kabisa, anza na hiyo hiyo ndogo, pengine ndio itakusaidia kupata hiyo ya kati na hiyo kubwa ya mwisho kabisa. Sasa kumalizia, ni nini kifanyike sasa? Kimsingi ni lazima uifuate fursa, ni lazima uitafute, kwa sababu fursa haimfuati mtu. Tunasema kwa lugha za wenzetu, nikitafsiri katika Kiswahili, mlima hautakufuata wewe, ndiye utakayefuata mlima. Shule haitakufuata wewe, ndiye inabidi uifuate shule. Kwa hiyo lazima ufanye hiyo, usikubali fursa zikupite. Lazima ukae kimkakati kusudi fursa ikukute uko tayari. Lakini ni lazima uweze kuwa tofauti na uwe mbunifu na kujitofautisha na wengine. Ukifanya biashara hiyo hiyo wanayofanya watu 100 hapo mtaani kwako, hakutakuwepo sababu ya yoyote kuja kwako. Lazima ufanye kitu tofauti. Kama ni muziki, hapa tumeona miziki aina tofauti, yote pengine ni ya neno la Mungu, lakini ya vionjo tofauti. Ndiko huko tunakozungumza kujitofautisha. Na kimsingi katika masuala ya fursa ni lazima uwe mwenyewe, be yourself no matter what they say. Mimi sina kipaji cha kuimba, lakini Sting angesema be yourself no matter what they say katika ule wimbo wake wa Englishman in New York. Shida nye vijana ni pale mnapotaka kuwa sawa na mwingine, mnapotaka kujilinganisha na mwingine. Be yourself, usiogope watasema nini, usiogope watasema huyu ana degree, ana diploma, lakini anauza juice, anauza maparachichi pale. Be yourself, usijali watakachosema. Mwishoni ujue katika biashara sio kila siku utafanikiwa, kutakuwepo kuanguka, lakini jambo la msingi sio kuanguka kwako, lakini ni kuinuka kwako. Tuelewe kwamba ukubwa wako kama mjasiriamali hautapimwa kwa wewe kutokuanguka, bali utapimwa kwa wewe kuanguka, kuinuka kila utakapoanguka. Utaanguka sana katika biashara, na hiyo sio news. News pale chini unagalagala, wanasema huyu sio mjasiriamali. Ukainuka ukaenda mbele, ndio hapo ujasiriamali unapokuwa. Mimi sio kiongozi wa dini, lakini wale walio tunafahamu katika njia ya msalaba pale Yesu akaanguka mara kadhaa, akainuka akaenda mbele. Katika ujasiriamali ni jambo hivyo hivyo. Mwishoni kabisa ni kwamba wewe katika biashara yako, wewe ni nahodha. Biashara yako inaweza ikazama, usikubali uzame na biashara yako. Nahodha chombo chake kwa maana ya boti lake linaweza likazama. Nahodha mzuri hakubali kuzama na chombo chake. Kwa hiyo biashara yako ikizama, ikifa, ikaisha, usikubali kuzama nayo, usikubali kuisha nayo. Inuka, nenda ukiwa umejifunza kutoka katika hilo anguko.
Utapata hasara, wana wa dunia watakuibia, lakini hiyo sio issue. Issue ni endelea kupambana. Na kumalizia kabisa ni kusema kwamba ni lazima uweze kuvuka mstari wa uzoefu. Usibaki kufanya vile vile ambavyo unafanya kila siku ukategemea mambo yatakuwa tofauti. Lazima uweze kufanya mambo tofauti. Lazima ujifunze. Kwa bahati mbaya tumekuwa tukijifunza sana kwa wale waliofanikiwa. Sio wote leo tutakuwa kama Mzee Mengi, sio wote tutakuwa kama Bakhresa. Tunasema tujifunze kutoka kwao, tupate inspirations, lakini ni muhimu vile vile tukajifunza kutoka kwa walioanguka, kwa walioboronga tunasema, kwa waliochezea fursa. Tujitahidi tusije tukawa kama wao. Kwa hiyo kuna positive learning na negative learning. Hizi motivation speeches ziko nyingi na sina tabu nazo, lakini ni muda wa kufuata watu wanaitwa pia motivation doers, motivational doers, wale wanaofanya hayo wanayosema kwa vitendo, wale wanaotuambia pale walipounguza vidole vyao, pale walipoanguka. Tukifuata hawa watu wanaotuambia tukafanikiwa 1 2 3, kwa kweli ni muhimu, lakini vizuri pia tukajifunza kutoka pale watu walipokosea, pale walipoanguka, tukajirekebisha, tukainuka tukiwa wakubwa na warefu zaidi.